Inayosimamia utekelezwaji wa hoja 10 za mkataba wa maelewano kati ya hayati Raila Odinga na Rais William Ruto imekosoa vikali kile ilichotaja kama kuingiliwa kwa mchakato huo na wanasiasa. Kamati hiyo inasema siasa za mapema na maslahi binafsi zinahujumu juhudi za kuhakikisha mapendekezo hayo yanatekelezwa kikamilifu. Akizungumza katika eneo bunge la Seme, kaunti ya Kisumu, wakati wa mashindano ya michezo ya kandanda yaliyowakutanisha wakazi wa kijiji cha Jimo, mjumbe wa kamati hiyo Gabriel Oguda alisema hoja hizo hazipaswi kutumika kama zana za kisiasa. Oguda, ambaye ni miongoni mwa waliopewa jukumu la kusimamia utekelezwaji wa ripoti ya NADCO na hoja 10 za mkataba huo, aliwataka wanasiasa kuacha kuingiza maswala yao ya siasa katika maswala yanayolenga maslahi mapana ya taifa.
If you are going to oversight the implementation, please come to us. If you have issues, we are the committee. We will give you the progress report so that you can represent the implementation well when you're speaking to your people. We don't want you to distort the message. So do not go through the agenda items one by one and lying to your people about the implementation. We are the oversight committee. We are the ones who will give the Kenyans the report. Please, we are urging everyone who wants to comment on the 10-point agenda, please be truthful, be factual, do not distort the message because you want to score cheap political points. This is not a political committee. We will not allow any politician to distort the message or take over the functions of the committee. We are the only committee recognized by the two principles. We shall honor our mandate and we will give Kenyans the report when the time comes.